Pale kwa NHIF, mama mboga, mtu ya bodaboda, mtu mdogo alikuwa analipishwa shilingi 500. Ukipima mapato ya mama mboga kwa mwezi ni shilingi 5,000 pengine. Sasa ukifanya 500 kwa shilingi 500, shilingi 5,000 inakuwa 10%. Si ndio? Wale mnafanya hesabu. Si ni 10%? Alafu sisi wadosi ambayo tumeketi hapa mbele pamoja na mimi tulikuwa tunalipa 1700 na mshahara yetu ni milioni 1. Mshahara ya hao wadosi 800, 800,000, sijui 700,000. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, niwaulize hata kama hesabu ni ngumu, eh? Mtu mdogo analipa shilingi 500, mapato yake ni 5000, percentage yake ni 10%. Sisi wadosi hapa tunalipa 1700, mshahara yetu 1 million, percentage yetu ni 0.01%. Iko haki hapo kweli? Ati mtu wa chini analipa 10%, sisi wadosi tunalipa 0.0 sijui ngapi percent. Nikasema hii lazima tusahihishe vile dunia ingine inafanya, tuweke usawa. Mama mboga atoke 10% ateremuke mpaka 2.75%, na sisi tutoke 0.0 sijui ngapi tukuje pia 2.75%. Sasa ule wa chini analipa shilingi 300. Mimi nimetoka 1700, sasa mimi nalipa 40,000. Hawa wabunge wenu hawa sasa wanalipa shilingi 30,000, walikuwa wanalipa shilingi 1,500. Sasa hapo ndio kelele iko, ndio mnasikia watu wananipigia kelele hapa town, kwa sababu hawataki usawa, wanataka kuendelea kulipa 0.0 sijui ngapi percent, mama mboga akilipa 10%. Mimi nawauliza nyinyi, tufanye usawa ama tuendelee na ubaguzi? Si tufanye usawa, tuteremushe mama mboga ikuje chini na tupandishe wadosi ipande juu. Hapo sasa ndio maneno iko. Hapo ndio hao ndio hotori. Leo mumeanza kusikia, walikuwa wanasema mbeleni, "Oh, SHA haifanyi, oh, SHA haifanyi." Siku hizi wamerudi wameanza kusema hapana, hii SHA inafanya, lakini sio sana bado, lakini wacha mimi nawaambia, mimi nitasimamia mambo ya SHA mpaka itaenda mtaratara sawa sawa. Tuhakikishe ya kwamba Mkenya asiuze ng'ombe yake tena, asiuze shamba yake tena. Sisi wote twende hospitali tutibiwe. Vile mimi nalipiwa na SHA, wewe pia ulipiwe na SHA. Kila mwananchi tuwe sawa pale kwa mambo ya kupata matibabu.